Hello, hello. Welcome to our YouTube channel, ALEX TV. Thank you very much for joining us. It's always a pleasure having you around, man. We are slowly but steadily moving forward. Pole pole tu, mdogo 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 mdogo. So this month, that is the month of August, imekuwa month ya mapenzi. We've extended our tendons to Tanzania, or Tanzanians have extended their tendons to Kenya in as far as mapenzi na ushemeji is concerned. Isaiah alikuja akachukua msichana wetu akaenda huko. It was in a prestigious, yeah, pre-wedding ceremony, yeah, that was conducted in Kilgoris. The daughter to our president, that is Charlene Ruto, alienda Tanzania. What follows later on ni kwamba tulikuwa na some issues here and there, but Wakenya wakaridhika wakafurahia maneno ambavyo jinsi ambavyo maneno yalienda. And then sasa kuna hii fiesta yenye ilifanyika, that is the Kenyans wali travel to Tanzania for what you calling as the East African Games under the Federation of East African Secondary School Sports Association ya FEASSSA. So hii federation mazee, Wakenya wengi walitravel wakaenda kule, kukakuwa na problems here and there. But sincerely speaking, there were a number of problems that the federation needs to look into in terms of the preparation. For example, the fields there, if what we saw in the media is to go by, they are not as good as we might think they are. They were very dilapidated. Most of the things hazikuwa zinaenda vizuri. So hata pia there is the issue of age. Unapata kwamba Wakenya bwana tunakaa wadogo. Therefore we are also calling upon the what you're calling as the Kenya Secondary School Sports Association also to look into this issue of age. If it's capped at 18 or 19, it should run across all the East African schools. But now, pale Tanzania, something has come up. Kenyans will always be Kenyans. Kenyans will never disappoint. Kenyans, hey, wachana nao. Kenyans wachana nao kabisa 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 kabisa. Yeah, pale Tanzania. So after all these frustrations, the Kenyans who had gone to Tanzania to cheer our teams walifanya kitu ingine maajabu sana. Yeah, our mode of communication, our language of communication in Kenya is Kiswahili so that we can understand each other. So wacha niseme kwa Kiswahili. So ndio sasa ndugu zanguni pale Tanzania, because I have some subscribers there. This is in good faith. Ni kwamba pale Tanzania wenzetu kutoka Kenya, wale mashabiki ambao walikwenda kule kushabikia timu zetu za hapa Kenya, inasemekana kwamba walipofika kule waliona kwamba kuna matatizo mengi, matatizo mengi ambayo yalikumba timu za Kenya, na matatizo haya yaliwafanya wengi wao kugasika na kukasirika. Na tunaona kwamba baadhi ya timu ambazo ziliondolewa katika mkumbo wa kwanza zilienda nyumbani, ikiwemo the Green Commandos na kadhalika. Sasa ilipofika wakati ambapo volleyball tulitamba, tumetamba, tuko katika semifinali, yani kidhani wakati video hii itakuwa hapo inachezwa YouTube, labda tutakuwa kwenye fainali. Sasa tuna kitu ambacho kilifanyika pale Tanzania. Tunaambiwa kwamba Wakenya waliamua sasa kuongea kwa Kiingereza ili kuwachanganya wenzao wa Tanzania, kwa sababu pale Kiingereza ni kigumu kwa wao, Kiingereza ni kigumu. Kwa hivyo waliamua kuimba wimbo wa taifa kwa Kiingereza, wakaamua kuongelesha wachezaji ambao walikuwa kwenye uwanja wale wa Kenya kwa Kiingereza, ili kufanya nini? Kuwa kuwadhibiti na kuwachanganya kilugha wale wenzao wa Tanzania. Kwa hivyo tunaona kwamba Kenya imebobea katika nyanja zote, yeah? You can never push Kenyans to the corner because they will always come back with a lot of force. So big up to Team Kenya, all the best to our volleyball team. We know that will make us proud. Big up to the team that traveled to Tanzania. Subscribe and like this particular channel. Until next time, adios.